Sometimes pia maslahi. Ya, kuna wakati mtu simu inaita, unaitwa kwenye kazi labda fulani, lakini ukiangalia labda malipo wanataka kukulipa labda haya deserve kutokana na wewe ulivyo.
Okay.
Unajua sisi kazi tumeanza siku nyingi, ni ma legendary. Mimi nina miaka 20 karibu na 2 au 23 kwenye game. So alafu mtu anakuita anakuchukulia tu poa ya kulipe kama underground, ndugu yangu, wakati wewe mwenyewe hiyo pesa unaweza kuitafuta pia kivingine.
Okay.
Kwa hiyo unaona it's not fair, lakini kama kazi inakulipa vizuri na unaona kwamba hichi kiasi nilichoitiwa alhamdulillah, unafanya kazi kwa sababu ndo kazi zetu ambazo zimetambulisha kwenye tasnia na watu wametujua. Mpaka nyinyi mnakuja mnatuhoji, na maana mmenijua kupitia tasnia ya filamu na series. Ya, kwa hiyo kama mtu anakuita alhamdulillah, anakulipa kiasi ambapo na nafsi yako inaridhika, kwa nini usifanye kazi?
Sawa sawa. Mimi nikitaja jina la Salma Salmini, Sandra, nakumbuka enzi za Kaole, nakumbuka fujo fujo za kipindi kile, lakini bado nakumbuka tukio kubwa ambalo ushiriki wako kwenye ile video ya ngoma ya Dudu Baya ile.
Hey, jamani mnapenda kunioji hiyo swali.
Unaikumbuka ile?
Kwa nini isahau sasa?
Ile ushaiongeleaga sana ile.
Kila nikiitwa lazima kwenye interview waniulize kuhusu hiyo ngoma. Sababu yani ngoma ilienda kiukweli, kwa sababu ndio ngoma ambayo ya kwanza nilifanya na ya mwisho. Sijawahi kuwa tena video vixen kwenye video nyingine yoyote.
Okay.
Yani ile ile tu.
Sababu ni nini pengine ambayo inafanya ukaacha kabisa au ukawa haonekani kwenye video nyingine tofauti na ile? Ilikuwa ni nini sababu? Ni malipo au ni
No, hapana, mimi ile haikuwa kazi yangu official. Ya, mimi kazi yangu ilikuwa ni uigizaji tu. Ile niliingia by the way tu, yani by accident. Kwa lakini ndo nilivyoingia nimefanya ndo ikaenda kama mlivyoiona.
Okay.
Lakini haikuwa kazi yangu, ndo maana hamkuniona tena kwenye video nyingine.
Okay.
Yeah.
Mlikuwa mna mawasiliano na Dudu Baya au ilitokea tu?
Sikuwa tena mawasiliano naye, ile ilitokea kuna rafiki yangu ambaye alikuwa yani yuko karibu na Dudu Baya.
Okay.
Kwa hiyo ndo nafikiri wenyewe walikuwa na discuss kuhusu kufanya ile video, akawa anatafuta mtu ambaye ataendana naye yani kimaumbile kwenye ile video kutokana na jinsi alivyo. Rafiki yake akamwambia kuna rafiki yangu mimi ni mwigizaji, mtaendana. Basi ndo akawa ameniita nikakutana nao. Akasema kweli huyu atanifaa, tutaendana tukifanya naye.
Sawa sawa.
Yeah, wakanielekeza jinsi ya kufanya script nini, basi nikaweza ndo tukafanya.
Sawa sawa. Ilikuwa hot kinoma noma.
Vibaya sana, haijawahi kutokea.
Sasa hivi hajawahi kutokea. Saini yako nyingine ilikuwa ni kwenye Misukosuko. Misukosuko part 1, Misukosuko part 2, zote umekichafua ile mbaya mule. Hongera sana. Ulicheza kama mama mzazi wa Elizabeth Michael, Lulu.
Ni kweli kabisa, ndio filamu yangu ya kwanza kabisa. Baada ya kutoka kwenye series zile za Kaole, ile ndio filamu yangu ya kwanza kufanya na ilifanya vizuri sana.
Okay.
Na ilipata tuzo mbili, ilipata tuzo hapa na ikapata ZIFF pia.
Okay. Sawa sawa.
Na Lulu kweli alicheza kama mwanangu mdogo kabisa, lakini sasa hivi naye kishakuwa hivyo mama na maisha yake ameolewa.
Kama mwanao akiwa mdogo mdogo mule. Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Ni design ya maisha ambayo mwenyewe nimejichagulia.
Okay.
Naweza nikatoka nikakaa hoteli nzuri kabisa ya thamani, lakini sina haja ya kufanya hivyo.
Niambie.
Yaani naona ni kawaida tu.
Wewe ni star, watu wanataka kujua unaishi vipi, unaendeleaje ulipo.
Hapana, mimi ustani kwenye kazi yangu, lakini ukija maisha yangu ya kawaida mimi ni mtu wa kawaida sana na watu wanajua hata mtaani nakoishi.
Okay.
Yeah, mimi naishi kawaida, natoka nenda zangu gengeni, natembea na nikiamua naenda. Yaani kawaida. Kwa hiyo ustaa wangu mimi sitaki kuuchukulia niishi maisha tofauti na ambavyo mimi ninatakiwa kuishi. Ile ni kama career tu, ni kazi, ni kama kazi zingine. Sasa ustaa, mastaa kwa Ulaya bwana.
Nataka kuniambia Bongo hamna star?
Wote hao mimi naona kawaida sana.
What?
I'm telling you.
Eh?
Yes, wanaishi kawaida mimi naona. Mastaa wako Ulaya huko wewe wanaishi.
Bongo hakuna star, Sandra.
Hakuna star bwana wewe. Sisi tunaishi maisha ya kawaida tu kwamba tumejaliwa kuonekana kwenye ma TV, kwamba ile ni kazi, kwa sababu tu ile ni TV, mtu anakuona basi anaona kwamba hey, huyu fulani hivi, lakini ni kama kazi zingine.
Kwa nini unasema Bongo hakuna mastaa?
Hakuna mastaa kwa sababu mimi sijaona mtu anaishi kistaa kama watu wanaoishi huko mastaa wa Marekani wa mbele.
Wanaishije hao?
Hao wenzetu wanaishi tofauti wewe. Wana maisha, sisi tuna maisha. Tunaungaunga tu.
Basi mimi najua tuna mastaa jamani. Mimi mbona najua kwa mastaa wengi.
Hamna, mimi nakwambia wengi wanaishi maisha ya kawaida sana. Mastaa wa Ulaya wenzetu wanaishi.